Hii kazi ni kubwa, ni kubwa kwa sababu unapokuwa unagombea, kuna wengine hata ndoto walikuwa wapati humu ndani, walikuwa ndoto hivi watanichagua ama hawawezi. Kwa mfano dada aliyeingia mara ya kwanza alikuwa anajiuliza maswali mengi sana, hivi hapa inakuwaje? Lakini utaratibu wa mchakato wa uchaguzi ni mgumu sana, sio hapa tu, katika maeneo yote. Shukrani nyingi kwenu kwa sababu tumejithubutu. Mkoa wa Mara una wananchi wengi sana. Tuna idadi ya watu kwa mujibu wa sensa tulivyopata, idadi ya watu ndani ya mkoa wa Mara ni wengi, wa kike na wa kiume, pamoja na watoto na vijana. Lakini sisi tu wachache, Mungu ametujalia tuchukue nafasi hii kuweza kuwawakilisha wananchi wengi wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Mara wanatarajia sisi ambao tuko humu ndani kutangaza mkoa wa Mara kupitia nyanja ya riadha. Mara nyingi riadha inatangaza watu wengi sana. Inatangaza mkoa, unajitangaza wewe binafsi, lakini inatangaza na ukoo wako wa riadha. Wakati akifungua michezo alikuwa akiongea bwana huyu hapa, amezungumza Selemani Nyambui, amezungumza nani mwingine wametokea Mara, na wengine amewazungumza kwamba wale wameshapata jina kujitangaza wao, na sasa wanaotangaza mkoa wetu, wametubeba sisi katika nafasi yetu. Sisi ambao tumechaguliwa leo tuna dhamana kubwa sana. Mimi nimekuwa mwenyekiti mpaka leo hii, naenda nimeshaandikia kwamba sitagombea tena wa riadha mkoa wa Mwanza. Nafahamu mchakato wa riadha ulivyo. Nafahamu ugumu wa mambo ya riadha unatokea wapi. Nafahamu kwa nini watu wengi hawaendi mbali. Hii ni kutokana na kutokuwa na vikao vya mara kwa mara, sio vya mkoa, hata wilayani. Kuna wengine wameshachaguliwa kuwa ni wenye viti wa chama cha riadha wilaya kadhaa. Inawezekana hata mkuu wa wilaya hajui kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya hiyo. Hata mkurugenzi inawezekana hajui kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama cha riadha wilaya hiyo. Tunangoja mpaka uchaguzi ufike baada ya miaka 5 mwambie mimi ndio mwenyekiti. Ukishagombea ukipata nafasi unakaa unatulia. Kitu hicho sio kizuri, ndicho kinaturudisha nyuma. Kwa hiyo kipindi hiki ni waase ndugu zangu wale wenye viti na makatibu, yani kamati za wilaya zote ziende zikaripoti kwa wakurugenzi watendaji. Waende wao. Wamechukua afisa michezo, kwa kuwa ndiye anasema ndiye mratibu wetu wa michezo, waende kwa mkurugenzi watambulishe kwamba hawa ndio chama cha riadha mkoa wilaya Serengeti, Tarime, Rorya, ili mkurugenzi ajue kazi ipo. Na ili uweze kupata misaada kutoka katika, kama ripoti, utapata hela wapi? Fedha zipo. Zipo kama utajitambulisha kwa mkurugenzi na kazi ikafanyika akaiona.
Kura za mwenyekiti wagombea ni wawili. Kamati tendaji.
Wenyewe watakuita njoo uchukue fedha. Watakuita wao wenyewe. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama viongozi wa wilaya kuanzisha matamasha mbalimbali, michezo mbalimbali ya riadha huko tuliko kule, kwa watu wazima na kwa watoto wadogo. Watu wengi wamezoea kutumia wanafunzi wa shule za msingi, hao ndio wanatumika siku hizi. Sio hapa tu, hata ngazi ya kitaifa utashangaa wanasubiri UMITASHUMTA, wanasubiri UMISETA wakachagua wachezaji. Lakini michezo ya jumla, kuna watu wengine wameshatoka UMISETA lakini bado ana spidi nzuri, ameshatoka UMITASHUMTA bado anaweza kukimbia, hawamshirikishi. Wanavizia UMITASHUMTA wataenda lini wakavizie pale. Kumbe sisi pamoja na kuwatafuta vipaji vipya, wakimbiaji walioko humu kama vijana walio wengine wako humu, vijana wadogo wako humu ndani wanaweza wakakimbia, tuhuishe michezo hiyo. Mimi nitakachokifanya kwa kipindi kifupi, kwanza tutatafuta semina ya viongozi wa michezo, nyie mliochaguliwa na nyie mlioko humu ndani. Tafute kiongozi ambaye sio masuala ya michezo aje atupe semina ya michezo ya riadha. Kila mtu awe ajue mchezo wa riadha ni nini, ulianza lini na kwa nini mchezo wa riadha upo. Baada ya pale tutafute makocha, tuanzishe semina au kozi mbalimbali hapa hapa mkoani UMISETA, tupate walimu wa michezo, na sio wale walimu darasani, hata mtu mwingine tu ambaye hana taaluma ya ualimu lakini ajifunze namna ya kufundisha. Tunachopungukiwa sisi ni taaluma. Tunataka tuwalete wakifundisha tupate vyeti vya kitaaluma kutoka Chama cha Riadha cha Taifa na viongozi wa kitaifa. Hao ndio tutaanza nao. Baada ya kuchaguliwa mimi, hii kazi hii nitaianza leo kuambia jamani, huku nimeshachaguliwa, bahati mbaya hatuna makocha wa riadha ambao wanaweza kutuvusha. Japokuwa tuna kiongozi na viongozi wengine ambao wameshiriki michezo mingi, lakini watatusaidia kupata semina ya kuongoza michezo hapa hapa Mara ili waweze kuendelea. Lakini la jingine ambalo tunadhani tulifanyia, kama nilivyowaambia pale mwanzoni, tumeanza kuwasiliana na wenzetu wa nje. Niliwaambia kabla, sababu hapa ni jirani kabisa na Kenya.
Na Kenya ni wakimbiaji wazuri, nyenyewe ni mashahidi. Kila leo ukiangalia kwenye orodha Kenya, Kenya. Tunajiuliza kwa nini Kenya? Kenya ni wenzetu hapa. Hali ya nchi inafanana fanana kidogo. Hali ya uchumi inafanana fanana kidogo. Kwa nini wao wawe speed, sisi turudi nyuma? Ni kwamba huu mchezo tuliangalia. Kwa sasa hivi ukitaja mchezo, kesho kuna michezo wanakuambia timu gani inacheza. Wanafikiri ni Yanga na Simba. Ndio mawazo. Hawaangalii riadha. Riadha ilishafutika kwenye mawazo ya watu. Hata jana nilikwambia jamani, nataka nikagombee uongozi wa michezo, akaniambia mpira gani? Netball, football. Yaani unajua mchezo ni football ndio umeingia ndani ya kichwa cha binadamu. Lakini ukiangalia mchezo ambao unaletea taarifa Tanzania kila siku sifa ni riadha. Bondia riadha. Maana bondia anapiga mmoja anakwenda nje, anachukua bendera anapeleka nje. Ukiangalia hata riadha kina Simbu wanakimbia kule nje wanatuletea sifa hapa. Ukiangalia football tukicheza tunaishia katikati hapo sijui raundi ya ngapi? Robo finali mmerudi. Na hiyo ndio inachukua nafasi kubwa. Riadha mchezo ambao umekuwa ukisahaulika siku hata siku. Kwa kuwa tunaanza utaratibu mzuri ndugu zangu, mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea vizuri, tutashirikiana na nyie, lakini maafisa michezo msiwaache mbali. Ukitaka ufanye kazi yako nzuri, afisa michezo ndio mratibu wako.